Naam, popote ulipo mpenzi msikilizaji, mtazamaji, natumai kwamba ubuheri wa afya. Moja kwa moja na kukaribisha katika masuala ipuka. Moja kwa moja unaungana na mwenzako Bajwa Dipapa. Jinsi unavyoona ninao mabanati ambao leo hii wameweza kuadhimisha siku yao ya wanawake, ambapo pia ningependa waweze kujitambulisha. Naanza nawe mama, unaitwaje?
Kwa majina naitwa Karen Nekesa from Applied Science, taking certificate in health records.
Naam, jinsi unaona anaitwa Karen Nekesa, huyu ni Mluya.
Naitwa Neema Shanus, niko Liberal Department, pursuing diploma in Social Work and Community Development.
I'm Wabwile Sarah up from Applied Science Department, taking Health Record Certificate.
I'm Sharon Moronga, Department Agriculture.
I'm Asiwa Fula from Department of Applied Science, taking Nutrition and Dietetics.
I'm Exi Towet, Liberal Department.
Naam, jinsi umeweza kusikia majina yao. Naam, mabanati, ninalo swali moja tu ningeweza kuwauliza kuhusiana na hii sikukuu ambayo mmeweza kuadhimisha leo. Kwanza, hii sikukuu ya wanawake ina umuhimu gani kwa nyinyi wenyewe?
Okay, kimimi, this Women's Day inatunature mentally, inatunature like how to stay in the society, how to live in a community, and it's all about mental health. Yeah.
Na Mluya anasema is all about mental health. What about you, mama?
Actually, mimi kitu nimeweza kulearn leo ni self defense as a girl. Usiai tolerate anything that you know it will harm you. Learn to defend yourself.
Thank you. And about you?
Mi nimesoma kuwa as we ladies we need to learn to be financially independent.
Okay, na wewe?
I have learned that we have to take care of ourselves.
Okay, and you?
As ladies, we need to be firm in our decisions making.
That. Okay, na wewe?
Nimelearn kuwa as ladies hatufai ku lower self esteem yetu.
Naam, the way umeweza kuwasikia wana maoni tofauti, na pia ningependa kuwauliza labda mabanati, kuna wale mabinti ambao hawajaweza kuadhimisha sikukuu ya leo, hao na mtaweza kuambiaje? Kwa sababu hawajaweza kabisa kufaidika na yote yaliyosemwa, wote waambiaje?
Okay, nitawambia wame lose vitu mingi juu tumekuwa nurtured. Yeah, so like wame lose vitu mingi sana. I wish they could be there.
Okay, na wewe?
Same to me, naweza waambia they have really lost a lot. Actually, it's a good thing they have to come. Next time wa make sure wameattend.
Na the way umesikia, next time wanaweza attend. Na wewe?
Hadi mi nawaambia tu next time wasikose sababu sahii wamepoteza mengi.
Naam, na wewe?
Nataka kuambia wamepoteza mengi as ladies, lazima next time wa attend.
As for me, I can say they have missed a lot because nimetoka hapo nikiwa different sana.
Si mama?
To me naweza sema next time wakuje wengi cause wamemiss a lot leo.
Wow, finally the way umesikia wanasema kuwa wale hamjakuwa wanasema asiyekuwepo na lake alipo, so tumesikia kuwa mmeweza kugawiwa vitu tofauti. Najua wamemiss soda, wamemiss pads and whatever. So today najua hawana luck sana, lakini najua kuwa una ushauri unaweza wapatia your fellow ladies according kwa wale wamekuja na wale hawajakuja. Je, we kama binti ama ubanati utawapa ushauri gani?
Kimimi, kwa wale ambao hawajakuja na pia kwa yule mwenye amekuwa na maybe hakupata the information vizuri, like we have to stand firm with our decisions. If it's yes, wacha ibaki yes, na kama ni no, ikuwe no.
Naam, thank you Nekesa, and you?
Mi naweza waambia they should be firm always. Now they should have self defense.
Naam, that's a good motive, and you?
Mi nawaambia as ladies wanabidi wajifunze kujitegemea sometimes.
Wow, thank you.
Mi naona nawaambia as ladies hawafai kutegemea sana wanaume pesa zao, wajaribu hata watafute pesa zao na hapo wataheshimika.
Naam, ladies, mtafute pesa zenu jinsi naweza kusikia kutoka kwa mama. Unaitwa nani?
Sharon.
Sharon anasema kuwa pia nyinyi mjikimu, sio tu kila siku kutegemea boyfriend. You must have manifest your own self before uende boyfriend ya kusponsor. And you, madam?
As for me naweza sema ladies tukue tujichunge, yani like kuna magonjwa na ukimeet na mtu kama ni msee wako, be ready kumuuliza mnaweza enda kupima, yani to be sure with your health. I mean health. Tukue poa hapo hivyo nini kumake our decision ndo to move.
Naam, kuna magonjwa, anasema kuwa kuna magonjwa tofauti. At least ukipata mpenzi wako ama ule partner wako akisha mmepima mambo kama ukimwi, virusi sijui ama mnahitaji ukimwi, kuna ile gonorrhea, zote zile mnasema chancroid. Not you, madam. Unasema unaitwa?
Naitwa Mercy Wafula.
Na Mercy Wafula Mluya pia ametoa pointi safi sana. Na wewe?
To my fellow ladies, mi naweza sema tu tujipende. Hivyo tu.
Mji?
Tujipende.
Au mjipende. Sisi kama ladies wanasema tujipende, au kama ladies wanasema wajipende na mfanye ile kitu inahitajika. Na moja kwa moja imeweza tu kuwa mahojiano kati yangu na wanawake ambao leo hii wamekuwa wanaadhimisha siku yao. Na nakushukuru sana ambao umetenga muda wako kututazama hapo. Najua kuwa wakati mwingine tutaweza kuwa na maziara mengine. Usibanduke. Nimekuwa wako mwenzako Bajwa Dipapa ndani ya Kitale National Polytechnic Journalism and Content Creators. Tukutane panapo majaliwa.